Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, ni ukweli kwamba Rais William Ruto anajua kwamba Rigathi Gachagua ndio tishio kubwa kwake, na ndio maana anajaribu kutumia mbinu zote kuhakikisha kwamba anamzima Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ambapo tunajua vizuri kwamba Ruto ameweza kuharibu uhusiano na wakazi wa eneo la Mlima Kenya, na ambapo huenda ikawa vigumu sana kwa Rais William Ruto kupata kura tena eneo la Mlima Kenya ifikiapo mwaka wa 2027. Na sasa Ruto anataka kuweza kutumia mbinu zote kuhakikisha kwamba anammaliza Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ambapo Rigathi Gachagua huenda akaweza kutangaza kuunga mkono viongozi kadhaa ambao wataweza kuwania kiti cha urais mwaka 2027. Na mtazamaji, kwenye video hii nitakuwa na kupatia sababu kuu ama mbinu ambazo Rais William Ruto anatumia kuhakikisha kwamba anamzima mheshimiwa yule ambaye ni Rigathi Gachagua ifikiapo mwaka wa 2027. Mbinu ya kwanza ambayo Ruto anaitumia kuhakikisha kwamba anammaliza Rigathi Gachagua ni kutumia viongozi wa makanisa, ambapo tumeweza kushuhudia siku za hivi karibuni ni kwamba Rigathi Gachagua amekuwa akipingwa ama akikosa kuhudhuria ibada za makanisa, taarifa zikieleza kwamba Rais William Ruto amekuwa akiwaagiza baadhi ama akitoa amri kwa baadhi ya viongozi wa makanisa kuweza kumzuia Rais William au yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua kuweza kuhudhuria ibada ya kanisa. Tunajua vizuri kwamba wanasiasa wengi wanapata umaarufu kupitia makanisani, ambapo wengi wao wanaenda kanisani kuweza kuuza sera zao, lakini Ruto anataka kuweza kumzima Rigathi Gachagua kuweza kuhubiri ama vile vile kuzungumza na wale ambao ni wafuasi wake kupitia mbinu ya makanisani, na hii ikionyesha kwamba sasa Ruto anataka kuweza kutumia makanisa kuhakikisha kwamba amemzima Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kama unakumbuka vizuri, mwaka wa 2022 Ruto aliweza kutumia makanisa sana kuweza kupata kura, na ambapo sasa hataki Rigathi Gachagua aweze kutumia mbinu hiyo. Jambo lingine ambalo huenda Ruto anataka kuweza kulitumia kumzima Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni kwamba Ruto anataka kumfanya Profesa Kithure Kindiki apate umaarufu mkubwa eneo la Mlima Kenya, na ambapo anatumia wale ambao ni wabunge wa upande wa serikali ya Kenya Kwanza waweze kuhakikisha kwamba wanauza sera za Profesa Kithure Kindiki katika eneo la Mlima Kenya ili kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua amezimwa mara moja. Na ambapo tumeweza kushuhudia siku za hivi karibuni, ambapo tuliweza kushuhudia wale ambao ni wafuasi wa Rigathi Gachagua wakiwemo wabunge wa huko maeneo ya Nairobi waliweza kuhudhuria mkutano wa Mheshimiwa Rais William Ruto. Hii ikiashiria kwamba Rigathi Gachagua tayari ameanza kurukwa. Mbinu nyingine ambayo vile vile Rais William Ruto anaitumia kuhakikisha kwamba anamaliza Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na ambapo Ruto anajua vizuri kwamba endapo tu Rigathi Gachagua ataweza kushirikiana na Uhuru Kenyatta, basi yeye atakuwa amemalizwa mara moja kisiasa. Na ambapo sasa Rais William Ruto anataka kuweza kupunguza punguza safari zake za kuelekea eneo la Mlima Kenya kuweza kufanya mikutano, na ambapo sasa anajaribu kuhakikisha kwamba hatembei eneo la Mlima Kenya, kwa sababu najua vizuri kwamba wakazi wa eneo la Mlima Kenya kwa sasa wako na hasira sana na Rais William Ruto. Mbinu nyingine ambayo ni ya mwisho na ambayo hii huenda ikaweza kumaliza Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni kwamba sasa Rais William Ruto anatumia mbinu ya kuweza kumaliza zile ambazo ni redio ama vyombo vya habari eneo la Mlima Kenya, hasa redio ambazo zinatumia lugha ya mama kuweza kurusha matangazo, ambapo sasa Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza ama na huenda akatoa agizo la kuweza kuzuia vyombo vya habari kuweza kumfanyia mahojiano Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ambapo tunajua vizuri kwamba vyombo vya habari ni mojawapo ya mbinu ambazo wanasiasa wanatumia kuweza kutangaza jina, lakini huenda Rais William Ruto akaweza kuagiza wale ambao ni wamiliki wa vyombo vya habari kukataa kuweza kumhost ama vilevile kumfanyia mahojiano yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Sijui kwa maoni yako nafikiria kwamba Ruto ataweza kumaliza Riggy G ama mambo bado?